Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Hakuna kitu kizuri kwa mwenye imani kama kuamini kwa uhakika kwa kile unachokiamini, sio ukijaribu katika imani yako. Sisi kama Waislamu tunaomwamini Mwenyezi Mungu, mara nyingi imani zetu baadhi yetu huwa ni za majaribio, mpaka pale litakapokufikia ndio waanza kusema kweli, mtegemea Mungu hakosi muawana. Lakini mwanzo wa jambo huwa wababaika kama hakuna Mungu. Lakini pale unapoona ile nusra ya Mwenyezi Mungu sasa imesimama na wewe, au faraji ya Mwenyezi Mungu imekujia, ukaona chembecho sisi Waswahili umeponyoka kwenye tundu ya sindano, maanake ilikuwa kana kaba kausaini au adna, kidogo tu ungekuwa kwisha lako. Lakini ukiulizwa ilikuwaje kwaje, ukasema mambo ya Mungu bwana. Yani mambo ya Mungu ndio mwisho, ndio hujua ni mambo ya Mungu. Subhanallah. Lakini tungekuwa kuanzia mwanzo twajua kwamba tuko na Mungu, niko na Mungu kawe hubabaiki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukwa ahadi, yoyote atakayekuwa na yeye, asa yeye uko na sisi, manake yeye atuambia wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye uko pamoja na sisi popote tutakapokuwepo sisi. Je, sisi twahisi tuko na yeye? Hili ndio suala kila mtu atakajiulize. Kila uliopo wahisi uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kile ukifanyacho wakati unapokifanya wahisi kwamba Mwenyezi Mungu ajua wewe sahihi wafanya jambo fulani, sahihi wazungumza kitu fulani, sahihi wafikiria kitu fulani, sahihi waplani kitu fulani. Bwana mmoja tajiri alisafirisha makontena yake kwenye meli, na kuna wengine walikuwa wamepakia, lakini ikawa huyu bwana miskini ndio mwanzo kuanza biashara ya kusafirisha makontena, na kwa bahati ikawa 1/3 yale makontena ni yake yeye, maana alikuwa tajiri sana. Shaat mashiatullah, mipango ya Mwenyezi Mungu ikataka bahari ikachefuka, kachefuka, kuchefuka. Unajua maana bahari kichefuka, kuchefuka mpaka wale walioko ndani ya jahazi, ndani ya meli wakajua sasa hakuna tena, ni kila mmoja apige shahada. Wakakaa marubani wale waitaje makapten wenye kupeleka mameli, wakaona hakuna suluhisho ila ni lazima huu mzigo upunguzwe. Na ufikiria, kumbuka hawako bandarini, kwamba ngaa kupunguza itakuwa ni masala kila mmoja atakubali. Ni wako katikati ya bahari. Kupunguza ni kuyachukua baadhi ya kontena wazitupe majini. Lazima baadhi ya mzigo utoswe, umbiriwe, umwagwe, ili ile meli at least iwe na balance, iwe nyepesi, maana imekuwa mzito sana. Wakapewa habari wale wenye mizigo. Ikawa wengi katika wale wenye mizigo ni watu wajuana kwamba wafanya biashara siku nyingi. Huyu miskini ambaye kwamba ni mgeni, jamaa wakasema umwageni mzigo wa fulani, manake mzigo wake ni mwingi sana, nafikiri ukimwaga wake itatosha. Jamanini, vipi mutanimwagia mzigo wangu? Kwa nini tusigawanye? Kama kontena ni 100, kila mmoja percentage ya mizigo yake imwage. Akasema la, mzigo wako pekee yako. Akasema mimi sikubali. Sema kama hukubali tutamwaga mzigo na wewe mwenyewe. Akamwambia afadhali, lakini nione mzigo wangu wamwagwa hivi hivi, Siwezi kuridhia dhulma kama hiyo. Akamwambia basi wate tuwe na dhulma mbili, ya wewe tutakumwaga na mzigo wako. Na fi'lan hakuna suluhisho ila lazima mzigo upunguzwe. Wakamchukua yeye wakamtosa, wakamwambia na mzigo wako huo waje nyuma yako. Yule bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake na rahma yake, sikitiko lake kwa huyu mja kuangushwa, akafenti, kapotelewa na fahamu. Hiyo saa ingine kupotelewa na fahamu nao pia ni raha, saa ingine wahuoni kile kituko, na mzigo ukatoswa. Yule bwana akishtuka yuko kwenye island, kisiwa kidogo. Mmefikaje fikaje mimi huku? Mwanzo akawa ashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sikuliwa na papa, sihaba papa wangenila mimi, bahari ile haina dhihaka. Lakini baada ya kushukuru ile fahamu ikirudi sawasawa, ameanza kulalamika, e Mola, mambo gani haya? Kuanza tu biashara mimi umenipa mitihani namna hii, mimi na mali yangu, sihaba umeokoka salama. Ule bwana kaangalia kwenye kile kisiwa nitaishi vipi, akaenda akakata miti akatengeza kama kibanda hivi, angalau ajizibe na jua, ajizibe na baridi. Akawa yuala yuala vitu ambavyo havijua na havijui, akawa yua tafuta hayawani wadogo wadogo, akiwashika, akiwasha moto, akichoma. Ukaja upepo, moto ukashika kwa nguvu kile kibanda pia alokiwa amekiweka, na ule msitu wote ukachomeka. Mola we, mambo gani haya? Nina nini mimi? Nilikuwa baharini ukanitokomeza ndani ya bahari, nimekuja barani umenichomea kila kitu, nitaishi vipi sasa mimi hapa? Akawa amekaa hajui afanye nini. Badala kumuomba Mwenyezi Mungu amlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekaa, mara aona kijiboti kidogo chaja, kashtuka, nini tena hii? Kunani? Kumbe hichi kisiwa kina wenyewe. Kikaja kile kiboti mpaka pale, wakamsalimia, yeye sasa yuwauliza, mumekuja kuna nini? Akasema tulikuwa baharini huko tukaona moshi mwingi, tukajua lazima kuna mtu atafuta msaada, ndo tukaja. Yeye aona Mwenyezi Mungu amemtilia moto kumkosesha maisha, kumbe Mwenyezi Mungu amemtilia moto kuja kumuokoa kwenye maisha. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Mwenyezi Mungu atuambia mwaweza nyinyi mkachukia jambo ukaliona mambo gani tena haya, kumbe kuna khairi nyingi ndani yake. Huyu aliona kuchomeka kile kisiwa kwamba Mwenyezi Mungu amemletea balaa, haoni asikie atakaangamie. Kumbe kule kuingia moto ndio kufarajika yeye. Watu walioko huko wakaona moshi wakajua kuna mtu aomba msaada atakasaidiwe, akamletea kiboti mpaka pale aliyopo yeye. Watu ambao kwamba wamekuja from nowhere. Wale jamaa wakamtukua wakamuuliza, sasa hebu tuelezee wewe uliogelea vipi mpaka ukafika kisiwa kile? Yule bwana akawatolea habari kwamba mimi nilikuwa kwenye meli fulani, nilikuwa ni mwanzo kusafirisha mzigo wangu na nilikuwa na wafanyabiashara wenzangu. Meli ikapata misukosuko baharini, ikawa lazima kapteni atoe amri kupunguzwa mzigo. Wale jamaa wakanidhulumu mimi, wakaamua umwagwe mzigo wangu, mimi nikakataa. Wakaamua kwa nguvu wakamwaga mzigo na mimi wakanitosa baharini. Mimi sikujijua nilifika fika vipi hapa, lakini nilipotelewa na fahamu, nikishtuka niko bandarini. Wewe ulikuwa kwenye meli fulani eh.
Basi hiyo meli baada ya kukutupa wewe ilipanda mwamba ikavunda, na watu wote ndani ya hiyo meli wamefariki. Hiyo meli baada ya kukutupa wewe ilikuwa ndio sababu, maana ilikuwa ni mzito, ilipopunguza mzigo ikawa mwepesi, ikatukuliwa mpaka ikapanda mwamba ikavundika, na waliomo ndani wote wamefariki, hakuna hata mmoja aliokoka. Subhanallah, subhanal mudabbir. Mwenyezi Mungu ukimtegemea yeye hukupangia kwa njia ambayo kwamba wewe hujaifikiria. Lakini sisi binadamu, wakana al-insanu ajula, binadamu wana haraka, na akafika wakati mpaka akamlaumu Mola wake, hajui kumbe Mola wake humpangia mambo gani. Yatakiwa siku zote wewe usiwe kwenye hali yoyote, ila ujue ndani yake kuna mipangilio mizuri, sawa ni hapa duniani au ni kesho akhira. Langu mimi na wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upole katika lile alokupangilia. Allahumma inna la nas'aluka radda alqada bal nas'aluka al-lutfa fihi. Angalia dua hii. Sisi hatukuombi utuondoshee lile ulotupangia, lakini tufanyie usahali katika kile ulotupangia. Muombe Mwenyezi Mungu al-lutfa, upole katika mipangilio aliyokupangilia, na uwe na yakini hakuna anayekusikitikia wewe wala anayekuhurumia wewe kama yeye Allah jalla jalalu. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, wallahi lallahu arhamu biabdihi, Mwenyezi Mungu anasikitiko zaidi kwa mja wake kuliko mama kwa mtoto wake. Wewe fikiria yule mama namna gani anavyopata babaiko, mtoto akimnyonyesha bado iwalia, mtoto akimnyamaza bado iwalia. Huwa na hali gani mama kama yule? Mama ambaye kwamba ameacha kila kitu kwa ajili ya mtoto wake, sio mama wengine. Kuna mamama miskini hawafai hata kuitwa mamama. Mama hutoka kwenda harusini ametiana masponji huku maziwa yaache yaingia kwenye sponji, yeye muhimu akarushe roho. Tena akakukwambia swa, sijawahi kusikia mtoto akalia akapasuka pande mbili, leo nitaka nkija nimuone pande mbili. Yule mama anayethamini mtoto, mi husema siku zote mwanamke akipanga kupata mimba aamue kuavoid kila kitu, hana kuzika, hana kuangalia mgonjwa, hana harusi, yeye lake ni mtoto. Jukumu lake sasa, kitu cha kwanza kwake yeye ni mtoto. Mama kama huyu ambaye anaona yuko tayari achomeke yeye lakini asichomeke mtoto, yuko tayari azame yeye lakini asizame mtoto. Basi huyu mama nyinyi mkimwona ana sikitiko sana kwa mtoto, halijawahi hata kufika 1% sikitiko lake la Mungu kwa mja wake. Lakini je, sisi twajisikitikia nafsi yetu? Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu humsikitikia anayejisikitikia. Ukijisikitikia we mwenyewe na ukajua kwamba una Mola ambaye kwamba yeye ana sikitiko, lazima atakusikitikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.